Amina, watu wa Mungu. Nataka niendelee hapo ambapo tulizungumza jana kwa habari ya mifumo ya kipagani na kishetani. Nimeiita hivyo kwa sababu haina utakatifu na utukufu wa Mungu ndani yake. Ina maana haistahili kuwa ndani ya kanisa la Mungu. Ninapozungumza hivi, ninataka nilisimamishe kanisa la Mungu ni lipi na kanisa la shetani duniani ni lipi. Kwa sababu kwenda kanisani haimaanishi watu hawa wana Mungu. Si kila kanisa lenye msalaba ni kanisa la Mungu. Mengine ni makaburi, ndani yake yamebeba mifupa. Mtu anapokufa tunamtafutia msalaba mkubwa, tena tunaupamba kwa marumaru, tunauweka, alafu tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Na wengine wanamwambia Mungu ya kwamba Mungu, tunataka mtu huyu kwa sababu tulikuwa tunampenda, alikuwa ni askofu, alikuwa ni padri, alikuwa ni shehe, tunaomba alale mahali pema peponi. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kumpangia Mungu mahali pa kumweka, isipokuwa matendo ya mtu yatamfuata. Ukitenda wema ni kwa faida yako, na ukitenda ubaya ni kwa hasara yako pia. Usizani utakaa unapoishi katika maisha ya dhambi unamkomesha mchungaji ama mtumishi fulani ama mtu fulani, unaikomesha nafsi yako. Kama tungalijua hivi, tungelifanya haraka kutenda mema na kuacha uovu, kwa sababu nitakapotenda uovu mimi Baraka nitaiangamiza nafsi yangu, lakini nitakapotenda wema mimi Baraka ninaiweka salama nafsi yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikupitisha katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20, ambapo Mtume Paulo aliifanya kazi ya Mungu kwa ukubwa sana, akatuachia msingi wa Injili ambao katika kitabu cha Warumi sura ya 2 nadhani na mstari wa 12 anasema Mungu atazihukumu siri za wanadamu sawasawa na Injili yangu. Yaani yale yote ambayo Mtume Paulo aliyahubiri na kuyafundisha. Utakumbuka Mtume Paulo alikuwa ni mwovu sana, aliyekuwa muuaji wa kanisa, lakini alipewa neema kuliko mitume wote, hata kuleta msingi wa mambo mengi ambayo Petro anasema yanapotoshwa na kutafasiriwa isivyo kawaida, lakini yanalijenga kanisa la Mungu. Sasa katika Waefeso 2:20 Mtume Paulo anazungumza, anasema sisi, mimi na wewe, tumejengwa juu ya msingi. Sema msingi. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Nikakueleza jana ya kwamba sio mitume wa sasa wanaouza maji, sio mitume na manabii wa sasa wanaojiita manabii wakuu ama makuhani wakuu ama kwa jina lolote lenye nia ya kuonekana wakuu katika ulimwengu huu, maana wanapingana na Biblia. Imesema atakayejikuza atashushwa, atakayejishusha Mungu atampandisha. Mtumishi wa Mungu hajipigii debe, bali ufalme wa Mungu unanena kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume, the foundation of the gospel, yani ule msingi wa Injili, yale manabii walioyasema, kina Isaya walitabiri kwa habari ya ujio wa Yesu. Anasema litafanyika agano ambalo halitakuwa la kawaida. Agano hili Mungu ataliandika katika mioyo ya watu. Kupitia Roho Mtakatifu tunazijua sheria za Mungu. Kupitia Roho Mtakatifu tunayo hukumu ya dhambi. Kupitia Roho Mtakatifu, na maana Mungu ameziandika sheria zake kupitia Roho wake ndani yetu, ambaye anapiga kelele tunapoenda katika uzinzi, anatuambia mwanangu Baraka, huko nako kwenda hakufai. Ni maana kanisa lisiloongozwa na Roho Mtakatifu limejifuta katika kanisa la Mungu, na wala Mungu halijui. Roho Mtakatifu anatakiwa kuwa hai ndani ya kanisa. Na sisi maandiko yanazungumza katika Mathayo 22 ya kwamba sisi Mungu wetu sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Ikiwa hai anazungumza, ikiwa hai anasema, ikiwa hai anaonya, ikiwa hai anapiga kelele, kwa sababu ni maiti tu isiyoongea. Lakini kama Mungu yuko hai katika madhabahu ya Mungu, atazungumza na kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio msingi wa neema tulio nayo. Hatutembei gizani kwa sababu tunaye Yesu. Tunayo taa, tochi ambayo nikiwa katika giza nene ninaiita inanimulikia. Mtunga Zaburi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Na nikakwambia jana, Mungu Yesu ndiye neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alitoka kwa Mungu. Kwa hiyo ninapolizungumza neno ninamsema Yesu, ninapomsema Roho Mtakatifu ninamsema Yesu mwenyewe. Haleluya. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Nilikwambia nyakati za Agano la Kale, jiwe kuu la pembeni lilikuwa ni jiwe ambalo linapachikwa kwenye kona ya nyumba, kiasi kwamba lile jiwe lina ile nyumba inaliegemea lile jiwe. Kwa hiyo kama likiondolewa lile jiwe la pembeni, na maana nyumba haitasimama. Na ndivyo ilivyo kwetu, kwamba tumejengwa juu ya mwangalizi ambaye kanisa hili msimamizi mkuu wetu ni Yesu peke yake. Hakuna msimamizi mwingine anayeweza kuja kujitambulisha ya kwamba yeye ndiye mjenzi wa kanisa. Sasa ninataka nikwambie vitu vichache. Nikakwambia kwa nini ninazungumza mfumo. Ninazungumza mfumo kwa sababu kila mfumo una msingi. Kila mapokeo yana msingi, the foundation. Kila jambo linaloanzishwa lina mwanzilishi. Mwanzilishi wa wokovu tulio nao ni Yesu, na ndiye tunayemsema. Mwanzilishi wa ibada za kipagani yupo, na ndiye tunataka kumfunua ili tumtofautishe na nuru kamili. Tunataka tulete nuru kamili. Paulo anasema sisi hatujaipokea roho ya dunia. Roho ya dunia hatujaipokea. Ina maana kuna roho nyingine inayotaka kuwa mfano wa roho halisi. Sasa copy ni copy na original original. Haitawahi lingana kamwe na copy. Jamani, watu wa Mungu wa mahali hapa Songa Mbele, ninaomba tu mtuelewe ya kwamba sisi kwa namna yoyote, iwe kwa jasho, iwe kwa damu, iwe kwa gharama za uhai, tunataka kumsimamisha Yesu original katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Huyo ndiye anatuhangaisha sana. Yaani jamani, mimi hata leo unavyotuona na mchungaji, tumeamka tangu saa 10 usiku, tunaongea mpaka tunajiandaa kuja kanisani, kwa sababu yako mambo Mungu anayafunua, anatamani kanisa lipate kuelewa, na lazima sisi wenyewe tuwe tayari kuyapokea na kuyasema mbele ya kanisa na kulielekeza kanisa. Watakaosikia na kuyakubali wanaheri watu wao, maana wamekubali uzima, wamekubali baraka. Jamani, baraka kamili ni kujulikana mbele za Mungu, sio kujulikana na diwani ama mwenyekiti wako wa kitongoji. Yesu akujue, akutambue. Unajua kuna nyakati nikawa namsoma Ayubu, yani nilitiwa wivu sana, nikasema kwa nini nisiwe mimi? Yani ikafikia hatua Mungu akawa na kiburi kwa shetani, akasema hata ukimgusa najua hatanikana. Natamani niwe mmoja wao. Anaponitazama Mungu, hata shetani akija niondolee. Mimi ni mwalimu, lakini hiyo kazi siishi nayo kwamba nitakuwa nayo milele. Niko tayari hata kunyang'anywa, ila Yesu asiondoke, maana mimi nimezaliwa si kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anayetulisha, anayetutunza, anayesema msisumbukie ya dunia mle nini. Nataka nikwambie, mimi nimemaliza chuo, nina degree, nimesoma Dar es Salaam DUCE. Nataka nikwambie, nilipomaliza chuo nikamwambia Mungu nataka kazi, akakataa. Mchungaji ni shahidi. Anasema hapana. Je, kanisa langu litabaki katika namna gani? Nataka ufanye kazi yangu. Sikubisha, nikasema ili mradi Mungu umesema, niko tayari.
Nikaingia kuifanya kazi ya Mungu. Nilipokubali, kumbe nilikuwa napimwa. Ndipo Mungu akaleta kazi, ndipo Mungu akaleta mke, tena harusi yenye utukufu kabisa wa udhihirisho wa Mungu. Unajua kuna jambo Mungu alilifanya, nililishuhudia kanisani nilipopata neema ya kwenda. Nilienda kusahihisha mitihani ya moko hii ya mkoa wa Kagera pale Katoke, chuo cha walimu. Nikakutana na walimu wenzangu. Hapo ndipo Mungu alipozidi kunifundisha ya kwamba jamani, dunia imeharibika, hususan lika la vijana. Nikushauri hasa vijana wasomi. Unajua ukiwa na elimu ya dunia ukajumlisha shetani kama sipokuwa na Mungu, unakuwa mtu hatari sana, hata zaidi ya shetani. Unajua kuna vitu mtu anakaa kijana anaongea mpaka anasema amemeza memory ya shetani kuzimu ndani yake. Yaani haudhani kama vingetokea ndani yake. Ndio maana Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, na suluhisho la kuepuka hayo ni kutengwa nao, kukaa mbali nao. Mimi nikwambie, nilikuwa na marafiki chuo, lakini hata sasa sina rafiki hata mmoja. Walikimbia kwa nini? Nuru na giza haviambatani, havipatani. Hatukuona hasara, hawakuondoka kwa sababu waliondoka ili Mungu atukutanishe na watu sahihi. Nilipokutana na ndugu yangu mchungaji, ilikuwa ni ajabu sana sana sana. Nilikaa ndani natafuta mahali pa kuabudu, nikaamua nikae chumbani mpaka wakati Mungu aliponikutanisha na watu wa Mungu tuliokubali kuijua kweli. Hebu tushikamane, hebu tupendane, tuweke udini na udhehebu pembeni, ni kikwazo kwa utakatifu wa Mungu. Dini ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu, lakini sio ukamilifu. Wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Kwa hiyo wokovu umeletwa na Mungu na ndiyo sahihi tunaotakiwa. Haya ni taasisi ambazo tunatakiwa kuzichukulia hivyo, zipo kwa ajili ya Mungu, lakini hazimaanishi sheria zake zimekamilika. Hizi taasisi ili ziwe kamili, lazima zikubali kuongozwa na Mungu chini ya neno la Mungu na Roho Mtakatifu akiwa mwangalizi, mchungaji wa kondoo. Roho Mtakatifu, huyu mtu Roho Mtakatifu nitamsema mpaka mwisho, kwa sababu anapokuwepo Roho Mtakatifu mafarakano kwisha, dhambi inafunuliwa, aliyezini atajulikana, aliyesengenya atajulikana. Anapokuwepo Roho Mtakatifu hakuna vikao vya kanisa, uliniona wapi, leta shahidi, nilikuwa na nani. Anapokuwepo Roho Mtakatifu tunaingia chumba cha siri cha ndani, rabo shanda ya bakuta, upo Bwana, shuka, sema, zungumza yaliyosirika, mimi sijui, mimi sielewi. Wachungaji wengi wamekimbia kazi ya Mungu, Roho Mtakatifu walimkataa wakamwacha pembeni. Kazi ya Mungu ni rahisi akiwepo huyu ninayemkwambia, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema atakapokuja Roho Mtakatifu atawafundisha kweli, atawasaidia kuielekea ile kweli. Anaitwa Mtakatifu, sio Roho Mtakafujo, sio Roho mvunja makanisa, sio Roho anayefarakanisha mzee wa kanisa na mchungaji. Ni mpatanishi, na hakuna mtu atakayemwona Mungu akiwa na kinyongo na mtu eti kwa sababu alitoka. Patana naye mchungaji, nakwambia mzee wa kanisa, rudi kapatana naye, uende kwa amani. Roho Mtakatifu ni wa amani. Amani na waachia, amani na wapa. Nilikuwa nakwambia kitu ambacho Mungu alikifanya nilipoenda kusahihisha mtihani ule. Watu wa Mungu, nikafahamu ya kwamba dunia imeharibika, wasomi tumeharibika, na ndio maana elimu haijawahi mkomboa mtu kamwe. Nimeona asipokuwepo Yesu inamuingiza shimoni. Ndio maana ukweli ni kwamba wasomi tukae chini tufundishane ya kwamba yako mengi tunajifunza, lakini ulikuwa ni mpango wa shetani wa kuharibu akili yetu ya uumbaji. Eti tuamini dunia haikuumbwa na Mungu, eti tuamini tulibadilika tukawa sokwe. Kuna vitu tunajifunza lakini vina lengo la kukinzana na ile kweli ya Mungu. Ndio maana tunapojifunza hayo tukaja kujifunza elimu ya Mungu kupitia neno la Mungu, Mungu anatusaidia sasa. Hiki ni cha wanadamu na hiki ni cha kwangu, hiki sio cha kwangu na hiki ni cha wanadamu. Hapo ndipo Mungu anapodhihirika. Na Yesu asifiwe.
Tusaidie sana Yesu. Lazima kanisa la Mungu original lisimame. Nakumbuka nyakati fulani Mungu akazungumza na sisi pale kanisani. Anasema, wanangu, nataka niwafanye muwe kanisa la mfano duniani. Akili zetu hazikujua kwamba inawezekana. Mimi ninavyoniona hapa ni kijana, nimekubali. Nimekubali kabisa. Nilikataa vyote. Unavyoniona ndivyo nilivyo. Shuleni kwangu wananijua ya kwamba sipendi uongo na wala sitapata fedha haramu kwa uongo. Jamani, kataa rushwa. Rushwa si mpango wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba rushwa hupofusha macho ya wanaoona, inafunika damu. Ifikie hatua tukubali kuchukua gharama kweli, hata itakapotupeleka gerezani tuende tu, hatutakuwa wa kwanza. Paulo mpaka kufa kwake amefungwa. Kina Yohana Mbatizaji wanapelekwa gerezani, wamefungwa. Na jamani, tujadili vizuri hii injili ilikotoka, imetoka kwa gharama, iligharimu maisha ya mitume. Ilianza na Bwana Yesu mwenyewe na baadaye mitume. Biblia inasema mtapitia dhiki siku 10, yani watawala 10 watapita mbele yenu watakaowatesa. Tulishuhudia kanisa historia limepita katika dhiki. Kina Nero wameua kanisa. Ilifikia hatua Nero anachoma mji wa Rumi, halafu anawasingizia Wakristo wamechoma mji wa Rumi. Nero akatengeneza uwanja, akawageuza Wakristo kama tamasha la kivutio, akaweka simba. Wakati Mkristo anapowekwa pale ndani, simba anamkimbiza huyu Mkristo. Hapo ndipo furaha ya Nero inapokuwa, anapoona Wakristo wanauliwa gerezani, wanauliwa waziwazi. Unajua, ngoja nizungumze kitu hiki. Roho ya Mungu inadhihirika duniani kupitia mtu, na roho ya shetani inadhihirika duniani kupitia mtu. Tukisema huyu ni shetani, haimaanishi alikuja kwa sura, alitenda kazi kupitia mwanadamu. Ndio maana tunataka kuiombea hata nchi yetu, shetani asitende kazi kupitia wanadamu, ila Mungu atende kazi kupitia wanadamu waliowekwa, maana wamewekwa kutawala badala ya Mungu. Tunaitii mamlaka iliyopo kwa sababu ya wema, sio kwa ubaya. Jamani, linapokuja swala la dhambi, hapana, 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 lazima tupige kelele, maana Mungu ni mtakatifu. Na waagiza watu wa Mungu, mahali ulipo mtawala, hebu tenda haki, maana Mungu ni wa haki. Yesu ni mtakatifu, anatawala kwa haki, atahukumu kwa haki, na yeye amejivika vazi la haki. Zaburi anasema vazi la Mungu ni vazi la haki, anapotembea haki na utakatifu wa Mungu unadhihirika kwa mavazi meupe. Amefua vazi lake kumaanisha yeye ni mkamilifu. Huu ndio tunaohitaji kuusema, kanisa lote duniani lisikie na lielewe Mungu ni wa namna gani. Mungu ni mmoja, lakini kuna miungu wengi wameingia makanisani, wanaabudiwa. Ndio maana ninataka nikusaidie uelewe mifumo iliyoingia kanisani isiyo ya Mungu, inayohesabika kuwa ya Mungu lakini sio Mungu. Wanajifanya wataua, lakini wakizikana nguvu za Mungu. Mahali fulani Yesu akazungumza akasema, wananikiri kwa vinywa vyao Yesu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi. Amina, mtumishi wa Mungu, naendeleaje? Habari ya uzima. Lakini mioyo yao inanikana. Wanasema Yesu, Yesu, wanaimba kweli Yesu, nibembeleze, nibebe, lakini matendo yao hayajawabeba kuwapeleka kwa Yesu, yanawakana. Sasa Mungu anataka kwanza ile Bwana Yesu itoke ndani ya moyo, ukombolewe, utailiwe ndani ya moyo, utengenezwe, na matendo ya mtu yanazaliwa moyoni. Tabia ya mtu ni moyo wake. Usije ukasema unatenda usichokipenda. Kinatoka ndani ya moyo. Mtu ni roho anayeishi kwenye mwili. This is just a temple. Hii ni nyumba tu. Hii unayoiona. This is a house. Yaani hii ni nyumba iliyotusitiri sisi halisi. Mimi halisi Baraka nayeongea na wewe niko ndani. Ndio maana ninapokufa ninatengana sasa. Hapo ndipo Mungu anadhihirisha mimi nilikuwa nani. Ya kwamba huu mwili, waimbaji fulani wakaimba mwili unanidanganya. Na ni kweli hili jamani, liongo hili ndio linataka kujipamba.
Hili ndo linataka lijipake wanja hili, lipake poda hili. Ni hili, hili, hili. Kwa sababu mwili unatamani ya dunia, unashindana na ya Mungu. Mtu anapokufa hili linakuwa mbolea. Tukikuweka hapo tukapanda mgombo utasitawi vizuri. Ndio maana isifikie hatua tukalinga jinsi tulivyo, roho zetu zimwelekee Mungu. Hapo ndipo thamani yako itakapoonekana. Hili jamaa lijakata tiketi ya kwenda mbinguni, litabaki hapa. Paulo anasema ni sharti mwili huu wa kuharibika uvae kutokuharibika. Anasema kwamba wakati parapanda itakapopigwa hatutawatangulia waliolala. Wale kina Moses Kulola, baba yangu nampenda kwa sababu alivipiga vita vizuri. Maandiko anasema atafufuliwa kwanza, kisha mimi ambaye parapanda imelia bado niko hapa duniani, ndipo na mimi nitashangaa, halafu tutaungana mawinguni. Jamani, natamani twende kwa Baba, maana huko ndiko kwetu. Hapa duniani si kwetu. Hapa duniani hatuna makazi. Makazi yetu ni kwa Baba. Huko ndiko tunakokwenda. Amina wateule wa Bwana. Amina watu wa Mungu. Vijana wenzangu, natamani twende mbinguni. Sisi si wa dunia hii, si kwetu kabisa. Malumbano ya nini makanisani? Maneno ya nini makanisani kama sisi ni wasafiri? Tunapigania mali za nini mpaka mahakamani sisi wasafiri? Hizo kesi za nini huko? Ilifikia tu mpaka Paulo anashangaa tunashitakiana kwa watendaji wasiookoka. Eti muamini anapeleka. Moses Kulola alisema kabisa, mimi hata mtu anifanyie ubaya wa namna gani sitaweza kumshtaki. Na ni kweli. Mtu wa Mungu, unajua kitu gani ambacho kimekosekana ndani yetu? Shetani ameuondoa upendo wa kimungu ndani yetu. Ameleta ubinafsi. Ndio maana unaona hata sisi watu wa Mungu hatuendelei kwa sababu ya ubinafsi. Capitalism in the church. Ule ubinafsi ndani ya kanisa umeingia. Kanisa la kwanza lilifanikiwa kwa sababu ya umoja. Shetani anapoingia ndani ya kanisa ili avuruge, anaharibu umoja wa kanisa. Ule mshikamano, anamtawanya huyu, anamtawanya huyu. Hapo ndipo anaachilia maneno ndani ya kanisa. Huyu amemsema huyu, huyu amemsengenya mchungaji, amuone mbaya huyu, huyu amuone huyu, anaondoa ule upendo. Ndio maana Paulo anasema upendo ndio utimilifu wa yote. Nijaposema kwa lugha nikanena.
Amen.
Unajua kuna vipimo ambavyo Mungu amevitoa. Tukijipima lazima tujue tu tunapungua. Na ndio maana Mungu anataka tumkaribie. Unajua Mungu haji kwa mtu kwa sababu ni mkamilifu. Anakuja kwake kwa sababu mtu huyu anamwelekea Mungu, anabidii kumwelekea Mungu na kumkaribia Mungu. Bwana Yesu tusaidie. Hebu nikurejeshe kwenye mifumo na vitu vingi sana vya kusema. Tunahitaji muda tu kweli ili tuweze kuzungumza mambo haya. Nilikutazamisha Mathayo 16:18 nikakwambia Yesu alimwambia Petro, wewe ndiwe jiwe na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Tukaona mwamba aliyozungumza Yesu ni yeye mwenyewe, ya kwamba kanisa lake limejengwa juu ya mwamba na mwamba huo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Tukaona Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 11, anasema Paulo ya kwamba yeye amejenga juu ya msingi na msingi huo ni Yesu Kristo, na kila anayejenga aangalie jinsi ajengavyo.
Yes.
Sema niangalie jinsi nijengavyo.
Niangalie jinsi nijengavyo.
Yaani ikiwa wewe umemwamini Yesu Kristo, hebu kaa chini utafakari unajenga nini kwenye ufalme wake. Je, unajenga majani ama unajenga dhahabu? Kwa sababu maandiko yanasema mwisho kazi zetu zitapitishwa kwenye moto. Na neno la Mungu ndilo kipimo, ndio moto. Haujasoma maandiko, neno la Mungu li hai, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Na kama Mungu anajitambulisha kwetu kama neno, anasema mimi Mungu ni moto ulao. Ebrania 12:29. Na Mungu ni neno, ina maana neno la Mungu ndilo litakuwa kipimo cha matendo ya mwisho ya mwanadamu. Ndio maana tunatakiwa kuliangalia na kulifasiri kama linavyotakiwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Unajua, asipokuwepo Roho Mtakatifu, hata kama una maneno elfu hayatakusaidia, yatakuua. Andiko huua, bali Roho huuisha. Wale watu walipokuwa wanaenda, Yesu akajiunga kati yao. Walikuwa wanaelekea kijiji cha Emau. Walipofika huko wanajiuliza, Bwana, haujasikia hadithi za mtu mmoja Myahudi mwana wa Yusufu? Yesu akajiunga wasimtambue. Wakasema, hivi wewe kumbe ni mgeni hapa? Biblia inasema aliwafunulia na maandiko tangu mwanzo wapate kuelewa. Ina maana kama tusipofunuliwa akili zetu hazitatosha kuelewa neno la Mungu. Inahitaji kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Atusaidie sana huyu Yesu.
Amen.
Sasa nataka niendelee hapa nizungumze vitu vichache. Si kila mfumo fulani wa ibada unaoonekana leo msingi wake ni Kristo Yesu. Hilo ni la kuzingatia sana. Unajua yamekuja mapokeo mengi. Utasikia mtu mwingine anakuja na kitu fulani, ameanzisha kitu fulani cha kwake. Mwingine anasema Jumapili kila mmoja aje na makucha yake, tena makucha ya kidole cha mwisho. Kuna ibada ya kunenea makucha uhai.
Ganga wa kienyeji.
Kazi yetu sisi ni kuingia katika Biblia kuona, je, mtangulizi wetu Yesu alifanya haya? Je, mitume na manabii walifanya haya? Mwingine atakwambia andazi la upako, vuka na chako. Watu wanavuka na vitu vya dunia, wanazani wameuelekea. Unajua, niwafunulie kitu wana wa Mungu, nisikilize vizuri. Unaweza ukawa katika uwepo ukazani ni uwepo wa Mungu, kumbe ni wa shetani. Shetani naye ana darasa lake la uwepo. Unanena kabisa kwa lugha, unaishi kabisa umeshukiwa na nguvu za Mungu, lakini kumbe ni nguvu zake, kwa sababu imeandikwa yeye hujigeuza kama malaika wa nuru. Yaani niwaambie kitu watu wa Mungu, shetani hata sasa anafuatilia Mungu anafanya nini ili yeye naye afanye nini sawa sawa na Mungu anachofanya ili awapotoshe wateule. Yeye kazi yake ni copy and paste. Mungu amefanya nini na yeye afanye nini? Shetani anatafuta jina aaminiwe. Na kibaya ni kwamba sisi sio wa mlango alionao shetani. Unajua, kwa dhambi aliyofanya shetani yeye hana msamaha. Sasa yeye anatafuta wafuasi. Ina maana tunapomfuata tunajipeleka wenyewe machinjioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kila mfumo fulani wa ibada unaonekana leo msingi. Kamata sana hili neno msingi, kwa sababu Biblia imesema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kanisa likiharibika sisi tutafanya nini? Anasema Bwana asipoilinda nyumba, walindao wakesha bure. Jamani, kama Bwana asipokuwa nasi hata saa hii kwenye ibada hii, basi tunafanya kazi bure. Sasa nisikilize nikwambie sentensi hii. Mambo yote ya Mungu msingi wake ni Mungu. Hebu sema, mambo yote ya Mungu msingi wake ni Mungu. Ni kweli, mambo yote ya Mungu msingi wake ni nani? Unajua hata ndoa, kama Mungu akikupa mke hana ushare katika ndoa hiyo. Na niweke tahadhari, ilipofika wakati wa kuoa, jamani, tunapaswa kuwa makini, kwa sababu kama Bwana asipokuwa msingi wa ndoa, kuna mambo mawili, akili zako na shetani. Bwana hatakuwa mshauri wa ndoa hiyo kwa sababu kumshirikisha. Atakwambia msingi wake ni nini? Mimi nakumbuka nimeenda chuo miaka mitatu, mwaka wa kwanza nimeingia, nikafanya agano na binti fulani na tukakubaliana kabisa ya kwamba tutaoana. Mungu akasema sawa, akaniacha mwaka wa kwanza, akaniacha mwaka wa pili, akaniacha mwaka wa tatu. Chuo tunamaliza mwezi wa 7, lakini mwezi wa 6 Bwana akafanya tukio la ajabu. Nimewekeza nguvu zangu, nimewekeza fedha, nimewekeza kila kitu. Najua kwamba hapa tayari kuna kitu Bwana anaenda kutufanyia mimi na huyu ndugu yangu. Lakini mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 7, Bwana akanifunulia uovu wa yule binti, kumbe ni shetani aliyejificha kanisani.
Kilichosaidia ni nini? Ni upendo wangu na Mungu, agano langu na Mungu. Akasema huyu mwanangu nisipomsaidia ataangamia. Yaani Mungu akanidhihirisha mbele ya macho yangu binti anazini na mwanaume. Halikuwa tendo la kuambiwa. Bwana asipoilinda nyumba, wailindao wakesha bure. Mungu akaniambia huyu hakufai. Nikamaliza chuo. Niliporudi mwaka 22 nikafikia huko Biharamulo. Nikaingia sasa gharama ya kuomba upya. Omba, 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 omba na wewe. Sasa cha ajabu kumbe wakati michakato hiyo inaendelea, Mungu alikuwa amemsemesha muhusika kwamba ataolewa na mimi. Mimi sijui. Lakini kumbe yeye ameshasemeshwa mara 10. Na aliyemsemesha sio mtu ambaye niliwahi hata mpenda, au pengine kumtazama nikamtamani, au pengine kuwaza ya kwamba atanifaa. Lakini Mungu yeye anajua ananifaa. Unajua Mungu anatujua kuliko sisi. Usitumie macho yako ya nyama kuona anafaa. Mwambie Mungu akutazamie. Yeye anayeona mpaka mifupa, anayeona mpaka wazo la binti kesho atakuwaje, yeye ndiye akwambie ni nani. Na nisikie vizuri. Basi nilipoomba Mungu baadaye ndipo akanisemesha kwamba ni yeye. Kitu gani nataka nikwambie? Kama Mungu asingenisaidia, sidhani kama ningelikuwa na hudumu hapa. Nisingekuwa kwenye utumishi kabisa. Kabisa. Na namshukuru Mungu nilipokuja nikaenda kwenye madhabahu yake, Mungu akaniambia yule niliyekusemesha sasa ndiye. Mchungaji ni shahidi vita iliyokuwepo. Viliinuka vita kanisani. Binti mwingine anainuka, shetani sasa angalia anachopanda. Akapanda roho ya unabii ndani yake. Akasema mimi huyu mtumishi ninayemtumia ndiye atakayeolewa na Baraka mbele ya macho yangu. Lengo ni nini? Kupinga lile kusudi la Mungu la kwanza. Na watu wa Mungu, sisi tulioamua kuifuata njia hii hatutapita katika mambo ya kawaida. Mchungaji wangu anapenda kusema, ukiona umeokoka alafu njia yako ni rahisi, jitafakari upya. Tafakari tena. Maana kuna vitu tunapitia, tunadhani tunateseka, kumbe ni ishara kwamba tuna Mungu. Tunashindana na vitu vingine ambavyo shetani anataka kutuondoa kwa Mungu. Lakini sisi tunavyoona tunaonewa, kumbe Mungu anatusaidia. Vijana wenzangu, mtafute Mungu akusaidie. Ni hivyo tu. Kama Mungu asipokuwa msingi wa ndoa hii, hatakuwa mshauri wa ndoa hiyo. Na wala usijisumbue kumwendea Mungu mambo yameharibika. Mtafute aliyekupa hiyo ndoa akusaidie. Umejenga wapi msingi wa ndoa yako? Ni nani? The founder of your marriage. Nani amejenga ndoa yako? Kwa hiyo mambo yote msingi wake ni nani? Na ndivyo tunavyopiga kelele, hata kanisa msingi wake ni Mungu. Na kama ni hivyo basi turejee kwenye huu msingi. Unasemaje? Kwa kuwa maandiko yanasema ya kwamba sisi tunaolisoma neno la Mungu na kuliamini tumefananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Mwamba. Na mwamba ni Yesu mwenyewe. Sasa wengine wamejenga nyumba zao kwenye miamba mingine, kuna mwamba feki uko, tunataka tuufunue Tanzania na hata Songa Mbele, Muleba na Kagera kwa ujumla. Na mimi nimpe tahadhari shetani aende vizuri na sisi, kwa sababu tumejipanga. Mimi namshukuru Mungu nimekuja Muleba mwezi wa 3. Niko Muleba Kyota. Sikwenda kwa akili zangu. Watumishi wa Mungu ni mashahidi. Wakati tumeenda kwenye injili kule Lukiri Center, nimelala tu usiku wake ninaonyeshwa ninaajiriwa Muleba. Sikujua na wala kukuwa na michakato yoyote ya ajira iliyokuwa inaendelea. Lakini alipotimia ndo nikajua. Kwa hiyo shetani awe na tahadhari, kwa sababu sijaenda Kyota kwa akili zangu. Awe makini. Awe makini na Muleba, kwa sababu hatupo hapa kwa ajili yangu. Na mimi ninatangaza Muleba lazima itapigwa, shetani hatakaa. Ni swala la muda tu kabla Yesu hajarudi. Kabla Yesu hajarudi ni swala la muda. Utaniambia maneno haya ninayokuambia. Hatusemi kwa akili zetu, tunaye aliyetutuma. Ametupa ujasiri, Ametuambia kwa msaada wangu mnaweza, sio kwa nguvu zenu, msaada wake, nguvu zake, uweza wake, tunaweza. Na sisi tumemwambia Mungu asante kwa kutuamini, tutafanya. Nilipofika kule shuleni nikaanza kuombaomba na wanafunzi, kwa sababu nilikuta wako katika hali mbaya, wanaanguka sana na mapepo. Kumbe waliowafunga ni wazazi wao. Nikaja kufuatilia ni wazazi wao. Yaani wao furaha yao ni kuona mtoto wa jirani anagalagala kupu kupu kupu. Sasa nilipoomba mambo yakaanza kukaa sawa, wakaja kwenye vikao. Hatutaki mwalimu kumuona anaombea watoto wanapoanguka pepo. Nikashangaa. Yaani mtu anataka kuona mtu mwingine anateseka. Nikadhani wangeshangilia ukombozi umekuja. Lakini ni kitu gani? Wana taarifa kuna nuru imekuja kumulika mambo yao. Hawataki yamulikwe, wana taarifa. Sijakaa sawa, nikaletewa taarifa na wanafunzi. Wanasema mtaani wanakutafuta, wanataka wafanye jambo wakuondoe shuleni. Nikasema, mbona hatujafika hata robo ya kile tunachotakiwa kufanya? Jamani, si moyo wavumilivu. Unajua, najifunza kwa mchungaji wangu, waliinuka watu wakataka kumngoa alipo. Ni mashuhuda, wameng'oka wao. Wengine walikuwa kwenye vyeo vikubwa, ni waratibu, wakashindana na Mungu. Na ndio maana kama mchungaji Danieli aliposema, kama hujamdhibitisha mtumishi, nyamaza kimya, usiseme jambo, unaweza ukagusa kidole cha Mungu. Nikafurahia kuna wimbo mmoja waliwekwa jana, wanasema usimdharau mtu ambaye haumfahamu. Ni kweli, hatupaswi kudharauliana. Hii haimaanishi tunatishana. Kila mmoja Mungu amemweka kwenye nafasi yake. Utakapokuja kumtikisa mchungaji Tumaini, na wakati Mungu ameweka agano naye fulani, ina maana unashindana na Mungu. Maandiko yanasema awagusaye ninyi agusa mboni ya jicho langu. Waliinuka, lakini sasa hivi ni fedhea, ni aibu. Unajua mtu wa Mungu, mimi nikuibie siri. Unaweza ukafanya dhambi leo ukazani uko salama, lakini nataka nikwambie dhambi yoyote ina gharama, lazima utailipa tu kabla haujafa. Inaweza ikakuwa hiyo dhambi au hiyo dhambi ikaleta matokeo mabaya kwenye maisha yako. Na kwa jinsi hiyo tunatakiwa kukaa vizuri. Yamkini kuna vitu tunavipitia ni matokeo ya ubaya fulani tuliofanya. Kila dhambi ina gharama. Dhambi ya uongo ina gharama. Yaani unaweza ukailipa indirectly or directly, yaani kwa kujua ama kwa kutokujua. Ndio maana kuna nyakati tunamwendea Mungu, tusaidie, turehemu, tunajisafisha, hatujui tulitembeaje leo, tumewazaje, mengine tunayajua. Mungu tusaidie. Unajua swala la msamaha ni rehema tu za Mungu. Ni kusema Mungu, basi mwanangu nimekusamehe. Haimaanishi tunafaa, lakini ni rehema. Tafsiri ya rehema ni upendeleo. Kuna binti yangu mmoja pale shuleni nilimjaribu, alifanya kitu fulani, halafu mimi kwa sababu namfahamu kwamba ameokoka, nikamfuata nikamwambia, unajua kwamba hiki ulichokifanya ni dhambi? Nikampa mtihani, nikamwambia nataka uende ukamwombe Mungu mpaka akuambie amekusamehe. Unajua kuna kuambiwa kwamba mwanangu nimekusamehe. Na hapo ndipo tunapata ujasiri, kumbe nimesamehewa. Sasa leo kanisa la leo tunakosea, tunaenda kwa Mungu kuomba, halafu Mungu bado yuko kimya, tunarudi tena kutumika. Baba pokea sifa. Tulijuaje Mungu alitusamehe? Hapo ndipo inahitajika Roho Mtakatifu aje kati yetu, maana kuna toba za wazi. Unapotenda jambo linalouathiri mwili wa Kristo, lazima uje usimame ukiri jambo hilo. Lakini ukikaa nalo ukasema nilienda kuomba, hata kama ulilia ukagaragara ukajikata na nyembe kama miungu wa Baali, nataka nikwambie mambo tunayoyafanya yanaathiri kanisa na jamii, lazima tutubu hadharani. Hakuna kificho. Kanisa linajua umezini, umeiba, halafu unaenda na kuna wachungaji wengine wanakubali rushwa. Anasema mwanangu umesamehewa. Una mamlaka gani mchungaji? Je, wewe wasamehe mtu? Na ndio hao dini zetu hizo tulizotoka zinasema tukaungame, tukaungame, tukaungame. Umesamehewa, enenda na amani ya Bwana. Ipi? Wakati Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya.
Amen.
Kweli itatuweka huru. Itatuweka huru. Kabla Yesu hajarudi lazima Tanzania ijue kweli ni ipi. Songa Mbele ijue kweli ni ipi. Na niwashauri watu wa Songa Mbele, msiogope. Ujasiri wenu uwe kuisema na kuisimamia kweli. Yaani mkisema hapo Mungu atakuwa na ninyi. Mkianza kuzingazinga mengine mnasema hekima, unajua tuko kwenye jamii, hekima ndio tutaishi nao kama inavyotakiwa. Lakini yako mambo lazima wajue, wale ni warokole, hilo usiwashirikishe. Lazima. Unajua mimi shuleni walimu wanajua kabisa Baraka ni nani. Kuna mambo wanaweza wakaongea hawawezi wakanishirikisha. Wanajadili mipira, wanajua kabisa kwamba mimi hiyo sio. Hakuna mwenda mbinguni anayeshabikia mpira atakayeingia mbinguni. Hayupo. Awe ni mchungaji, awe ni askofu, awe anaweka hadi televisheni kanisani na washirika wanaangalia. Na kwambia mbingu yake sio hiyo ya Mungu aliye hai. Labda ametengeneza mbingu yake na shetani. Hayupo. This is a really truth. Huu ni kweli na kweli isiyogoshiwa. Katika mpira kuna matusi. Na Biblia inasema mazungumzo mabaya. Tunabishana mpaka tunakasirikiana. Hivi Mungu anataka tufarakane? Yaani leo Mungu ameenda Simba na Yanga, ameifanya Simba ishinde, alafu Yanga wamekasirika. Na tena Mungu anasema mimi nawapenda wote. Hivi Mungu analeta mafarakano? Hivi Mungu anaweka rehani mke kwamba nikifungwa chukua mke wangu? Upuuzi huu lazima uondoke katika kanisa kwa jina la Yesu. Uhuni huu lazima uondoke kwenye kanisa kwa jina la Yesu. Kanisa la Bwana halifungamani na dunia. Dunia ni dunia, kanisa ni kanisa. Dunia litabaki kuwa dunia, kanisa lazima libaki kuwa kanisa. Kanisa linaifundisha dunia, sio dunia ilifundisha kanisa. Nebukadneza akatafuta watu wenye hekima kutoka Israeli. Lazima watawala watafute watu waliokoka, maana wao ndio wanasiri, wanajua Mungu anataka nini. Na hakuna mtawala anayekataa ushauri wa watumishi wa Mungu akafanikiwa. Hayupo, hayupo. Mambo yataenda komo. Nyakati za kale, katika Agano la Kale, taifa la Israeli, mfalme hakuwa nabii. Mfalme alikuwa ni mfalme, nabii alikuwa ni nabii. Mfalme alikuwa anamtegemea nabii ili aongoze vema taifa. Alipokataa, jicho la Mungu linasema nini? Rejea kwa mtumishi wa Mungu Ahabu. Alipokataa sauti ya Mikaya, akataka kutabiriwa na manabii 400 waliomwambia nenda utafanikiwa kwenye vita. Lakini Mikaya anasema niliona taifa la Israeli limetawanyika kama kondoo asiye na mchungaji. Utakapoenda vitani utakufa. Anasema wewe nakujua, haunitabiriagi mema. Mikaya nakujua wewe ni muuni. Kwa nini? Ahabu alitaka atabiriwe mema. Kama watu leo wanaenda makanisani watabiriwe mema, pokea nyumba, pokea magari, simama hapo ulipo. Nikashangaa kuna kanisa moja wakasimama siku moja Jumapili, wakasema sasa leo tunakwenda kuvunja roho ya kula dagaa nyumbani, tunakwenda kuvunja. Simama kwa jina la Yesu, ita damu ya Yesu, vunja, vunja roho ya kula dagaa. Wengine
Tuambie tupone Bwana.
sasa mnakataa mboga aliyowapa Mungu. Mimi nadhani mngemshukuru kwa sababu hiyo ndio mboga rafiki inayopatikana kwa wakati huo kula mwanadamu. Dagaa akiwepo Mungu lazima niwe na afya. Afya ipo tu. Chakula chochote wakala mtama kina Danieli. Wanasema Bwana, sisi tunataka tuwaonyeshe ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuvitia uhai alivyoviumba. Mungu Bwana, Mungu mimi nampenda. Unajua anafanyaga mambo ya ajabu mpaka unashangaa. Eti Mungu akaweka vitamin kwenye mtama, mtama ambao tukienda kujisaidia tunapata tabu, lakini Mungu akaulainisha, akaweka virutubisho. Kina Danieli walipokula, halafu wale wanakula baga, wanakula chipsi, wanakula nini, wao walipokula walipopelekwa kwa mfalme, walionekana wenye vitambi, wamenawiri vishana. Jamani, kazi ya Mungu ni ya ajabu. Huyu Mungu naenda naye vizuri, ni mzuri sana. Sasa Ahabu si akaenda vitani, alitaka kutabiriwa mema, akakubali unabii wa manabii 400. Na unajua kwa nini Mungu aliruhusu lile? Kwa sababu aliutazama moyo wa Ahabu. Pepo lilienda kwa Mungu kupeleka mashtaka, anasema Ahabu huwa akubariki unabii wako wa kweli. Sasa tunataka tumdanganye, unaturuhusu? Mungu anasema ndio. Kwani mtaendaje kumdanganya? Wanasema tutaenda hivi. Yakaenda. Unajua kuwa wengi haimaanishi kuna Mungu hapo. Nataka nikutofautishie kati ya Mungu na shetani. Bwana Yesu atusaidie. Wao walikuwa 400, lakini nabii wa kweli alikuwa mmoja, Mikaya. Na ndio maana tunaona hata nchi ya Tanzania au duniani manabii wa kweli ni kwa kuhesabika, lakini manabii 400 ni wengi, wa uongo ni wengi. Manabii wa kweli ni adimu kwenye taifa letu, kuwapata hata Tanzania hawajulikani. Hao unaowajua sio manabii wa kweli. Nabii wa kweli atasema ya Mungu, hatasema yanayomfurahisha mwanadamu. Unajua hatuhubiri tunachotaka kusikia, tunahubiri kile Mungu anachotaka tusikie. Tunakitafuta hicho. Hatuhubiri kipi kitatupa furaha leo, tunatafuta kipi kitampa furaha Mungu leo. Huo ndio msingi wetu. Atukuzwe sana huyu Yesu. Niendelee hapo, mtu wa Mungu, tuangalie mifumo. Sijajua nitafika ninakotaka tufike. Bwana atatusaidia.